Vile tunaendelea hapa hapo kwenye swala la usimamizi na matumizi ya fedha. Waheshimiwa wabunge wengi wameongelea swala zima la kupunguza gharama za magari, lakini kuna matumizi ambayo ni rejareja sana, ambayo usipoyaangalia unaona kama ni kawaida, lakini yanakosi sana. Ni swala zima la matumizi ya mafuta ya magari kwa magari ya viongozi. Kiongozi anaingia Shoppers, anaenda kushopu mpaka atoke kununua vitu vya familia yake, gari imekaa pale nje inaunguruma. Wakati huo huyo kiongozi tukimwambia atoke hapo akae pembeni kidogo, akitumia gari yake hatoweza kuacha gari inaunguruma akiwa ameingia Shoppers. Ndio huyo atazima mara moja na shingo itamuuma kwa kuangalia geji ya mafuta kwa dereva muda wote, na wakati mwingine ataacha hadi na dereva ataendesha gari mwenyewe. Inakuwaje kwenye pesa na cheo ulichopewa ufanye ubadhirifu wa mafuta ya gari? Kuna sisi wakina mama tunaingia saluni, unaenda kutengeneza kucha, gari inaunguruma. Wewe hata kabichi anahitaji joto. Wewe ni nani kwamba ukiingia dakika 5 utakuta ile joto unalolikuta kwa dakika 5 ikiwasha AC kwamba utaungua? Naomba sana viongozi tuweze kubadilika kwenye hilo, na hilo linatia uchungu na hasira sana kwa wananchi ambao wako nje wanaona. Sasa saa ngapi atakuwa na uchungu wa kulipa kodi? Saa ngapi atathamini mali ya serikali au mali yake mwenyewe? Tutengeneze viongozi tuwe waadilifu katika huu usimamizi wa pesa za serikali, ili mwananchi awe na sababu ya kulipa kodi, aone umuhimu wa mali ya serikali, ifike hatua hata tairi ya gari ya serikali aone pale kuna hela yangu, aone mimi ninawajibika. Kuna nchi ambazo hizo nilikuwa nasema zimefanya hivyo ni pamoja na UK, pamoja na Marekani, Japani, Uturuki, South Africa kwa Afrika wanafanya hivyo, na nchi zingine nyingi wanafanya tax return kwa mwananchi, anaiona thamani, lakini ile hela unavyomrudishia mwananchi, unajua binadamu tunataka kitu kidogo sana, kupumbazika tu kama unajiona umepumbaza, lakini ni kweli wewe unastahili kufuata kile unachokifanya. Ile hela ikimrudia haendi kuipoteza pengine, anaenda tena kwenye mzunguko, inarudi tena kwenye mzunguko. Kwa hiyo kila mwananchi ataona ina.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762484266. Instagram @viva_promotion.